Taasisi za kifedha zinafaa kuongeza ufadhili kwa kampuni zinazosimamiwa na wanawake mtandaoni kama njia ya kuimarisha ujuzi wa teknolojia ya mawasiliano humo nchini. Mshauri wa kampuni ya Acyberschool Catherine Gitau anasema ipo haja ya kuanzisha hazina maalum itakayoangazia kampuni zinazosimamiwa na wanawake. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mkusanyiko wa habari za biashara.
Kenya iliorodheshwa kuwa nchi inayopata kiwango cha juu zaidi cha ufadhili wa pesa za sekta ya kiteknolojia barani Afrika mwaka uliopita baada ya kupokea shilingi bilioni 103. Hata hivyo, wadau wa sekta ya ICT wanasema kuwa kiwango kikubwa cha ufadhili huo kwa biashara za kiteknolojia zimekuwa zikitolewa kwa kampuni za kiteknolojia zinazosimamiwa na wanaume. Kampuni ya Acyberschool inataka hali hiyo ibadilike kwa kuzitaka taasisi za kifedha na asasi za kibinafsi kufadhili kampuni zinazomilikiwa na wanawake mtandaoni.
The cost of a laptop can be tens of thousands, if not hundreds of thousands of shillings. Sometimes you also need to acquire software and other technology to help you to run your cybersecurity business, and you also need to buy skills, which can be quite expensive.
Wakati huo serikali inatathmini mapendekezo ya watengenezaji bidhaa na taasisi za kibinafsi kuhusu kupunguzwa kwa ada za kawi, kurejeshwa kwa vishawishi katika sekta ya utengenezaji bidhaa na kuimarisha matumizi ya kawi tokanayo na mvuke wa ardhini ili kupunguza gharama ya umeme. Akizungumza kwenye kikao cha kushirikisha umma kuhusu mfumo wa kisheria na sera kwa wizara yake, waziri wa uwekezaji na biashara Salim Mvurya alisema kuwa kawi ni suala kuu kwa wawekezaji na biashara.
I've also committed to institute a quarterly meeting with the stakeholders to continuously review our progress, but more importantly now identify opportunities that can enhance business.
Na hatimaye Kenya ilizindua maeneo 9 ya kitalii nchini katika juhudi mpya za kuongeza vivutio vya kitalii kwa watalii wa humu nchini na wale wa kimataifa. Waziri wa Utalii na Wanyama Pori Rebecca Miano alisema kuwa maeneo hayo yananuiwa kutangaza vivutio visivyofahamika na kuimarisha vivutio vya kitalii humu nchini kuambatana na mahitaji ya soko yanayobadilika pamoja na malengo ya uhifadhi wa mazingira.
It's our duty to ensure that this sector thrives, not only for our generation, but for generations to come. And so I ask all of you to join me in the commitment to transform Kenya into a destination that will be unparalleled in this world.